Hii hapa ni picha ambayo ilipigwa mwaka 2016 kama sio 2017, na hii inaonyesha vizuri kabisa kwamba kabla ya yote Hamisa pamoja na familia ya Diamond Platnumz walikuwa vizuri sana, na Esma Platnumz ndiye ambaye alikuwa besti pamoja na shosti mkubwa kabisa wa Hamisa Mobetto. Lakini baadaye Esma Platnumz alikuwa ni kama anamsaliti Zari the Boss Lady, kwa sababu hiki kipindi ambacho hii picha inapigwa, kipindi hichi Diamond Platnumz alikuwa anatoka na Zari the Boss Lady kwenye hiko kipindi, ilikuwa ni 2016 au 2015 kama sikosei. Sasa moja kwa moja hapo utagundua namna gani ambavyo Esma Platnumz aliplay part kubwa sana katika kuhakikisha kwamba Diamond Platnumz na Hamisa wanatoka. Huenda Esma alikuwa mshenga na vitu kama hivyo, ndio maana watu wengi wanasema kwamba mawifi pamoja na mashemeji ni watu wa kukaa nao makini sana. Sasa leo hii kuna kitu Esma Platnumz ametuonesha na moja kwa moja tukahisi kwamba huenda kuna vitu ambavyo vinaelekea kutokea hivi karibuni kati ya Diamond Platnumz pamoja na huyu mwanadada. Huyu mwanadada hii si mara ya kwanza kumuongelea, ni zaidi mara tatu, kwa sababu amekuwa na ukaribu mkubwa sana na Esma Platnumz, na watu wengi wanahisi kwamba huenda kutakuwa kuna kitu, kwa sababu sio kama ni ndugu yao wa karibu sana ambaye tunamjua, hapana, ni mtu ambaye tumeanza kumuona vizuri kabisa mwaka 2022 mwishoni kabisa, na sasa hivi ndo amepamba moto urafiki wake yeye pamoja na Esma Platnumz. Hivyo mashabiki wameguswa na wanahitaji kufahamu kiundani zaidi ni nini haswa siri ya Esma Platnumz pamoja na huyu mwanadada ambaye anaonekana na Esma kila mara. Kuna hii video ambayo Esma Platnumz ameposti siku ya jana kupitia Instagram. Kama ambavyo unajua sasa hivi Esma Platnumz anatumia muda wake mwingi sana kwa Snapchat pamoja na Instagram. Sasa hii video inamuonesha Esma akiwa na huyu mwanadada, wanaongea maneno mengi sana, na inaonekana kabisa kwamba hawa ni watu ambao wanajuana siri zao, kwamba huyu dada anajua siri nyingi sana za Esma Platnumz, lakini pia siri za Esma Platnumz zinajulikana vilivyo kabisa kwa huyu mwanadada. Sasa leo hii kuna comments mbalimbali ambazo nimekutana nazo Instagram baada ya Esma Platnumz kuiposti video ya huyu mwanadada. Watu wengi wanajiuliza kama Diamond Platnumz bado hajawahi kutoka na huyu dada. Hilo ndio swali ambalo watu wengi wanajiuliza kwamba huenda Diamond Platnumz tayari ameshawahi kutoka kimahusiano na huyu dada, kwa sababu Esma Platnumz amekuwa na ukaribu sana na huyu dada, na hii inaashiria ni kama kuna wifi anaotengeneza kati yake yeye pamoja na huyu mwanadada. Hili jambo limetufanya turudi nyuma kidogo kipindi kile ambacho Diamond Platnumz alikuwa na Zari the Boss Lady, lakini pia at the same time Zari yupo South Africa, Diamond Platnumz yuko Tanzania. Zari anashuhudia picha ya Esma akiwa na Hamisa Mobetto pamoja na mama Diamond Platnumz, lakini Zari hakugundua chochote, alihisi kama huenda wale ni family friends na vitu kama hivyo. Lakini baadaye Zari anakuja kusikia kwamba Hamisa na Diamond Platnumz wamefanikiwa kupata mtoto. Lakini pia kipindi hicho hicho ambacho Zari alikuja Tanzania akakuta vitu vya mwanamke chumbani kwake pale Madale, na inasemekana kulikuwa kuna heleni, kuna vitu kama hivyo, na vitu hivyo vyote ilisemekana kwamba vilikuwa ni vya Hamisa Mobetto. Lakini pia hii yote imetokana na nani? Alisababisha hayo yote ilikuwa ni Esma Platnumz. Urafiki wa Esma Platnumz ukapelekea mahusiano kati ya Diamond Platnumz pamoja na Hamisa Mobetto. Hivyo leo hii watu wengi wanasema kwamba huenda ndio kitu ambacho kinatengenezeka sasa hivi, kwamba upande wa pili huu Hamisa Mobetto, Esma Platnumz pamoja na huyu mwanadada ambaye bado hatujajua jina lake ni nani na ameonekana karibu sana na Esma. Watu wengi wanahisi kwamba huenda kuna kitu kinatengenezwa kati ya hao, na baadaye tutasikia hapa kwamba Diamond Platnumz pamoja na mrembo huyu wanatoka. Na namna ambavyo unamwangalia huyu dada ni mzuri kabisa na anaita na kila kigezo cha kuwa mpenzi wa Diamond Platnumz. Hapo chini niandikie maoni yako kuhusiana na issue nzima ya huyu dada kuwa karibu kabisa na familia ya Diamond Platnumz. Niambie unahisi nini? Unahisi kweli Diamond Platnumz pamoja na huyu mrembo wanaweza wakawa katika mahusiano ya kimapenzi? Nikushukuru sana mtangazaji, naitwa Hansi na hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru na nikutakie siku njema.